Sawa.
Nyuso za huzuni katika boma la Richard Waiganjo, babake Lois Kendi, mtoto mwenye umri wa miaka 7 ambaye aliuawa kinyama baada ya kunajisiwa na vijana aliowafahamu kama majirani wao. Kendi aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya msingi ya Nyakio alikuwa akielekea nyumbani pamoja na mamake baada ya ibada ya Jumapili. Walipokuwa njiani, aliingia kwenye msitu kwa haja ndogo, na hapo ndipo inadaiwa vijana hao walimvamia na kumnajisi kabla ya kumuua.
Haya, nikakaa kukakaa, nikamwambia ai, mimi sijaiona akibaki nyuma. Nikaambia mama, wewe fanya hivi, rudi umwangalie juu amekaa. Kurudi ndio tulikutana na yeye anapiga nduru, ananiambia mtoto ameuawa, mtoto ameuawa. Sasa kutoka hapo mimi ndio nilitimua bio kwenda kufika hapo, nikakuta watu wako hapo, nikawauliza na mtoto ako wapi?
Mamake mtoto huyo Mary Wangari alipata kijana mmoja kando ya mwili wa mtoto wake.
Akamuuliza, Mwangi, unaweza kuniulia mtoto? Akamwambia ndio, unastahili kufanyiwa hivyo. Na kijana akatoroka. Tena kuna watoto walikuwa wanakata kuni hapo, walisikia huyu mtoto akipiga nduru, nao wakaenda kuangalia. Wakati walienda kuangalia, walikibiswa na panga na huyu kijana. Si watoto.
Vijana hao wawili wenye umri wa miaka 15 na 16 wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Ngopit. Mmoja wa washukiwa akiwa mwanafunzi katika shule ya upili ya Nyakio na mwingine alikuwa amesusia masomo.
This is the third incident. Na zile mbili za hapo awali zimefanyika, hatujaona matokeo. Watu huuliwa na mambo huishia hapo. Na ndio sasa mi naomba, ninasihi serikali yetu tukufu iangalie hii maneno. Ndio.
Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Nanyuki huku uchunguzi ukiendelea. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.